Safi sana Baba Levo, ni mazuri hayo umeeleza, lakini jana Mwijaku ameeleza kwamba Diamond anaweweseka baada ya kusikia Hamisa ameolewa, na pia jua lilikuwa linawaka sana limepungua.
Kwani Mwijaku ni nani? Yaani Mwijaku ni nani akisema ndo natokea nije niulizwe mimi? Yeye Mwijaku ni nani? Ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa elimu au nani? Mpaka ifikie hatua akisema kitu ndo mimi nije nijibu. Haiwezekani. Sikia nikwambie, Diamond Platinumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wabia tu isile wake nilikuwa nimeificha. Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platinumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yaani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kutwa sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherehekea harusi ya Diamond Platinumz na Zuchu. Kwa nyie tulieni, msiwe na wasiwasi. Watu hawaoani kwa kukurupuka, hawaoani kwa kuiga. Watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Wengi wanafananisha harusi hii na Davido.
Achana na mambo hivyo bwana, ndugu yangu. Harusi gani ya Davido? Ndugu yangu, watu wameshona vitenge vitenge tu.
Na umesema this year Diamond anamuoa Zuchu, na ikumbukwe Diamond Dodoma alishasema kwamba before
Mimi nadhani tumejikita kwenye mama hana deni, ndio jambo la msingi. Hayo maswali ya Diamond amefanyaje nimeshajibu, inatosha. Mama hana deni, mama hana deni in Japan. Naitwa Baba P, baba yake na Levo. Nampeleka mama Japan. Mama hana deni kwenye nchi ya Tanzania. Thank you. Mimi ndio influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna influencer yoyote anayeniweza. Na ni mimi ambaye nikiona jambo lolote jema nitalisema, nikiona jambo lolote baya nitalisema, na ni mimi ambaye naaminiwa na makampuni mbalimbali katika kuinfluence umma kuhusiana na bidhaa zao. Na leo nasafiri naenda Japan, naipeleka Mama Hana Deni. Bango hili hapa, bango hili nalipeleka Japani kwenda kuwaonesha wa Japani, msapotini Rais Samia, msapotini kwa jambo lolote ambalo nyie mnaona litawasaidia Watanzania, kwa sababu katika nchi yetu pesa ambazo zinaletwa na mataifa mbalimbali katika nchi yetu ziko mikono salama, mikono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na inasema ziko mikono salama kwa sababu tunaona vitu anavyovifanya. Pesa zinaletwa kutoka nchi mbalimbali na yeye anakuja huko anafanya miradi mbalimbali, Watanzania wanafaidika na pesa kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo bango hili la Mama Hana Deni litakuwa ushuhuda mimi kwa Wajapani kwamba kama kuna msaada wowote ulitoka Japani kuja Tanzania, basi Dr. Samia Suluhu Hassan ameutendea haki, ameyafanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na nikitoka Japan, stendi ya kwanza, mguu wangu wa kwanza utasimama katika mji wa Kigoma kuipeleka Mama Hana Deni katika mji wa Kigoma. Twendeni tukaone Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Katavi, twendeni tukaone Katavi. Tukitoka Katavi tutaenda Tunduma, Mbeya, Iringa, Morogoro. Hakuna sehemu ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan hajapagusa kimaendeleo, na sisi tutaenda kuyaonesha kwa macho, kwa sababu tunaamini kwamba haya tunayoyafanya tunayafanya kwa wema, na tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama amefanya tutasema, kama hajafanya tutasema. Kwa twendeni waandishi wa habari wenzangu, twendeni kwa pamoja tukawaonyesha Watanzania ni nini. Wala msijali maneno yanayosemwa mtaani, wala msijali chochote, kwa sababu kama tungekuwa tukifika sehemu tunaongeza chumvi hapo sawa, lakini tunaenda kuonyesha kile kilichofanyika tu. Mama Hana Deni in Japan.
Baba Levo, usiku wa jana katika uzinduzi wa tuzo katika All Star Comedian, kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo limetokea la mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kile kitu ulivyokiona ulivyokia vipi?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nishajua kwamba mgeni rasmi katika tuzo atakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nishajua, na ukiangalia interview yangu niliyoifanya Dodoma, nendeni mkai preview na mtaiona nilizungumza kwamba kiongozi mkubwa anategemewa kuwa mmoja kati ya wageni rasmi kule. Na mama kufanya hivyo, tafsiri yake mama ameonyesha kwamba anataka kugusa kila kona katika industry yetu ya sanaa. Kumbukeni Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda kwa Harmonize Mlimani City, mnakumbuka vizuri?
Ndio.
Alienda kuigusa Bongo Flava, alienda kuibariki Bongo Flava. Harmonize pamoja na wasanii wote walioperform pale waliperform mbele ya Rais Samia hapo Mlimani City. Leo hii anaenda kuigusa tasnia ya movie, anaenda comedy, anaenda kuwagusa kwenye tuzo zao, kwenye tuzo za watu wachekeshaji, anaenda kuwagusa. Ndio maana tukisema mama hana deni tunamaanisha hakuna mahala ambapo mama hajaweka mkono wake.
Nenda kote, angalia kote kwa walemavu, timu za walemavu leo hii zime qualify kwenda kucheza mashindano ya dunia kwenye utawala wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii inaonyesha mama hakuna mahala ambapo hajapagusa. Na sisi kama waandishi wa habari ni jukumu letu kuyasema yale mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania. Msiogope, tembeni kifua mbele waandishi wa habari. Akifanya mazuri Lissu, nendeni kwa Lissu, onesheni mazuri aliyofanya Lissu. Akifanya mama, watu wache tuseme mama. Mtu asituzuie tusiyaseme mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye afanye mazuri tutayasema kwa sababu ndio kazi ya waandishi wa habari. Si ndio hivyo? Na mimi nawapongeza sana wasanii walioperform jana, wameperform vizuri, japokuwa kwa kuwa muda ulikuwa ni mchache kwa wao kuweza kuperform, lakini wamejitahidi kuweza kupeleka content na watu wamecheka, watu wamefurahi. That is very nice. Ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Ushauri wetu umezingatiwa, tunafurahia tulichokishauri kwenye tuzo, tunafurahia. Tuzo zitatolewa, mimi niko Japan, lakini nitakuwa nafuatilia kuona kama tuzo zimetolewa kwa haki, kwa sababu wapo wasanii wamefanya vizuri, wapewe tuzo zao.
Okay, safi sana Baba Levo, ni mazuri hayo umeeleza, lakini jana Mwijaku ameeleza kwamba Diamond anaweweseka baada ya kusikia Hamisa ameolewa, na pia jua lilikuwa linawaka sana limepungua.
Kwani Mwijaku ni nani? Yaani Mwijaku ni nani? Akisema ndo natokea nije niulizwe mimi. Yeye Mwijaku ni nani? Unaona ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa elimu au nani? Mpaka ifikie hatua akisema kitu ndo mimi nije nijibu. Haiwezekani. Sikia nikwambie, Diamond Platinumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wabia tu isile wake nilikuwa nimeificha. Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platinumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yaani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kuna sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherehekea harusi ya Diamond Platinumz na Zuchu. Kwa nyie tulieni, msio na wasiwasi. Watu hawaoani kwa kukurupuka, hawaoani kwa kuiga. Watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Wengi wanafananisha harusi hii na Davido.
Achana na mambo hivyo bwana, ndugu yangu. Harusi gani ya Davido? Ndugu yangu, watu wameshona vitenge vitenge tu.
Na umesema this year Diamond anamuoa Zuchu, na ikumbukwe Diamond Dodoma alishasema kwamba before.
Mimi nadhani tumejikita kwenye mama hana deni, ndio jambo la msingi. Hayo maswali ya Diamond amefanyaje nimeshajibu, inatosha. Mama hana deni, mama hana deni in Japan. Naitwa Baba P, babake na Levo. Nampeleka mama Japan. Mama hana deni kwenye nchi ya Tanzania. Thank you.